Naitwa Dr. Dennis Mwigusa. Kitaaluma ni engineer wa computer engineer. Ni chairman wa IEEE Tanzania. IEEE, it's a global organization, taasisi ambayo ina presence duniani. Tuna presence zaidi ya nchi 180. Tuna membership base ya zaidi ya 500,000 duniani. Kwa hiyo katika nchi ambazo IEEE ina presence pia iko Tanzania ambayo I'm the chairman. Na kwa hapa Tanzania tuna activities mbalimbali ambazo tunazifanya. Mojawapo ikiwa ni IEEE Professionals Breakfast Meeting ambayo huwa tunakutana kila siku ya Alhamisi hapa The Grand Villa Hotel Kijitonyama kujadili mambo mbalimbali ya kitaaluma, fursa, lakini pia networking, kufahamiana na kuona namna gani tunaweza tukashirikiana kwa pamoja basi kufanya kazi za kila siku. Lakini sasa tukija katika IEEE yenyewe, IEEE kirefu chake ni Institute of Electrical and Electronics Engineers, kwa maana ni taasisi ya uhandisi wa elektronikia pamoja na umeme. Hili ni jina ambalo ilisajiliwa, lakini kwa sasa hivi imekata across kwenye maeneo mengi sana, sio tu kwenye wahandisi wa umeme na elektronikia, bali IEEE membership yake ina ma scientists, ina technologists, ina innovators. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye ana passion na innovation anaweza kuwa ni member wa IEEE. Mwanasayansi, mtu ambaye amesoma mambo ya teknolojia na vinginevyo, sio lazima uwe ni mhandisi. Kwa hiyo lile jina limebaki kama brand, lakini sasa ukiangalia katika majukumu ni kwamba imekata across katika maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo IEEE pia tunafanya international conferences za kisayansi, mikutano ya kimataifa ambayo inawakutanisha watafiti pamoja na wasomi mbalimbali kwa ajili ya kujadili na kupresent kazi zao. Lakini pia huwa tuna international journals, scientific journals ambazo ni one of most respected in the world journals za IEEE. Ukifanya publication kwenye journal ya IEEE, that means you are in the best place. Lakini pia IEEE ina support katika setting ya standards. Tuna standards mbalimbali kuanzia kwenye umeme, TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano na nyinginezo nyingi tu. Kwa hiyo kwa uchache niseme hiyo ndio IEEE. Karibuni sana. Basi kwa pamoja tuna motto yetu tunasema advancing technology for humanity. That is our motto.
Mimi naitwa Mhandisi Daktari Zaipuna Yona. Kwenye taasisi hii mimi ni makamu mwenyekiti na pia mwanzilishi wa IEEE Tanzania. Leo kwa kweli ni siku mojawapo ambayo tumeizoea ya kila Alhamisi huwa tunakutana kuzungumzia mada mbalimbali zinazohusiana na matumizi ya teknolojia kuboresha maisha ya watu, kusaidia maisha kwa ujumla kiuchumi, katika maisha ya kawaida. Na zaidi sana tumegundua kwamba watu wengi huu mfumo wa kutumia teknolojia sasa wanaita kutembea kidijitali. Najua kuna benki fulani inasema teleza kidijitali. Sasa hii lugha hii unajua kumbe kuna mbadala uzamani wa kutokuteleza kidijitali. Kuna mbadala kwamba unafanya mambo kikawaida. Sasa hiyo kikawaida ya kizamani ndio inatumia makaratasi. Unakuwa lazima uwe na mtu amekaa mahali agonge mihuri kwenye makaratasi zake na kadhalika, ili uweze kukamilisha labda kupata huduma au kujisajili kwenye huduma na kitu namna hiyo. Lakini unaposema teleza kidijitali au tembea kidijitali, maana yake sasa TEHAMA inaingia katika namna ya kwanza, sio lazima utembee na makaratasi. Na tulipo saizi hata kwenye mambo ya fedha, sio lazima uwe na tawi la benki mahali. Kumbe simu yako peke yako inatosha, inaweza ukafanya kila kitu. Sasa maana ya hii ni kwamba kuna elimu kubwa sana inahitajika. Kuna changamoto nyingi zinajitokeza, kuna wengine bado hawajui unatumiaje simu yako kukuletea maendeleo zaidi ya kutoa pesa na kuingiza pesa. Sasa sisi hapa tunasema hatua ya kwanza ilikuwa watu wajue kwamba kuteleza au kutembea kidijitali inawezekana, lakini bado watu wachache sana. Kwenye sekta ya fedha wanaita financial inclusion, bado.
Tunahangaika na unaona unaweza ukatibua kitu kidogo tu watu wakapotea kwenye financial inclusion. Tozo hii imekuja imechanganya watu sana, lakini nashukuru serikali imeshafanya jambo. Lakini kifupi, kwa hiyo elimu ni muhimu, na binafsi mimi naamini watu wanavyojitambulisha kwenye mfumo rasmi ndio siri ya mafanikio ya utoaji wa huduma kwa kutumia teknolojia hii ya TEHAMA. Na bila hiyo ni vigumu sana, watu watakuwa wanarudi kufanya mambo kizamani kizamani. Kwa hiyo tuliposema lazima watu waelimike, sasa kuna kuelimika tu kutumia teknolojia kupata huduma, lakini pia kama wewe kuweza kuzitumia fursa zinazokuja na haya mambo. Sasa fursa ziko nyingi, umesikia pale kuna wabunifu wa mifumo hii, software developers wengi, lakini unapofanya hiyo development ni kwa ajili ya nani? Na umeona pale fursa ziko nyingi kabisa, lakini kumbe hiyo ni mojawapo tu. Uwezi ukafanya software development kama hujaelewa biashara yenyewe inafanyikaje. Unaona? Kwa hiyo mtu lazima uelewe. Mfano sasa hivi unaweza ukalipa kodi online, ukajiassess online, lakini unaelewa maana ya hiyo nini? Lazima uwe na mtaalamu wa kodi akusaidie. Uliona hapa tuna mtaalamu wa kodi anatufundisha. Sasa mi nataka nijibrandi mwenyewe, yani niendie kwa niuze bidhaa zangu. Unaingiaje? Kumbe kidijitali kuna soko, unaingiaje huko? Tunajua ukitaka kwenda soko la Tandika au sijui Kariakoo unaenda mwenyewe, lakini kwenye huku marketplace digital unaendaje? Kwa hiyo tunaamini unahitaji elimu ya kutosha, ndio tunachofanya hapa. Asante sana.
Naitwa CPA Julian Jonas Mtunzi, ni mtaalamu mshauri wa kodi msajiliwa na pia ni mhasibu mwandamizi. Namiliki kampuni yangu binafsi ya mambo ya ushauri wa kodi na uhasibu. IEEE Tanzania kwangu mimi imeninufaisha mambo mengi sana, ikiwemo kukutana na watu mbalimbali kutoka kada mbalimbali, ujuzi mbalimbali. Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo ya branding. Pia mimi binafsi nimefundisha wenzangu mambo ya kodi, na pia tumejifunza mambo ya kama leo mambo ya digital transformation, kuendana na ulimwengu wa dijitali. Pia nimepata kukutana na watu mbalimbali ambao tumefanya biashara pamoja, wengine wamekuwa wateja wangu, wengine mimi nimekuwa mteja wao, na wengine bado tuna mazungumzo ya kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaenda hata nje ya nchi. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wananchi wote kuhudhuria hizi breakfast kila Alhamisi, kwani unakutana na watu wengi ambao kwa muda mfupi utajifunza mambo mengi sana. Leo tulikuwa session yetu ya 5 kama sikosei, lakini tayari tumeshaona mambo makubwa sana yanatokea. Kwa hiyo karibuni sana IEEE Tanzania, na nashauri pia wengi wajiunge na IEEE kwa sababu unapokuwa mwanachama unaingia pia kwenye website yao ambako unajiunga na wataalamu wengi duniani wa mambo ya teknolojia ambao unaweza kujifunza mambo mbalimbali na kuuliza swali lolote na ukajibiwa. Kwa hiyo karibuni sana IEEE Tanzania na IEEE Global. Asanteni.
Naitwa David Ruhago, ni mwanachama wa IET, Advanced Technology for Humanity Tanzania Subsection. Leo tumekuwa na mada ambayo kwa Kiingereza inaitwa Business Opportunities in Tanzania in Readiness to Digital Transformation, kwa maana ya fursa za biashara katika Tanzania, lakini katika namna ya mfumo wa mawasiliano. Na kuna namna nyingi sana, tuna simu nyingi ambazo tunazitumia wengi kwa ajili ya WhatsApp na nini, lakini kumbe hizi simu tunazotumia ni zina fursa mbalimbali huko ndani. Unaweza ukaitumia simu badala ya kuchat na nini na nini, ikakusaidia kutengeneza pesa katika namna moja ama nyingine. Na somo la leo ama kongamano la leo la breakfast meeting lilikuwa ninajaribu kuzungumzia fursa mbalimbali ambazo tunazo, zipo ambazo tunazo kwa kutumia kupitia simu zetu. Wengine watakuja kuzungumzia, lakini ni vizuri vijana wajaribu kujiandaa, kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mtandao na hizi ya kwenye semina kila Alhamisi tunakuwepo hapa Grand Villa Hotel kwa ajili ya kuzungumzia hizi fursa mbalimbali, na wafike waje. Kuna watu wa mada mbalimbali ambao watawasaidia katika namna ya kubadilisha hizi simu badala ya kuwa za kuchati na mipira na kuangalia Simba na Yanga wamefanya nini, kitu gani kimetokea, lakini bado unaweza kutumia hii simu ikakubadilisha na ikawa fursa ya kupata pesa na kubadilisha maisha yenu.
Nafikiri changamoto ni nini hasa kwa vijana? Kwa nini hawatumii hiyo fursa? Shida ni nini?
Sio kwa vijana tu, changamoto sio kwa vijana tu, changamoto ziko kwa watu wote. Ni kipi? Yani ni kujua kwamba hii simu unaweza ukaitumia katika namna nyingine tofauti ya kukuletea. Kwa hiyo usiipege au ukaiweka kwa vijana tu. Ni kati crossing, yani inapita sehemu mbalimbali kwa watu wazima, vijana wote. Ehe. Na ukiangalia wengi, kwa mfano kesho kutwa itakuwa mechi ya Simba na nyingine itakuwa ya Yanga. Yanga ataanza, itakuja Simba baadaye usiku. Sasa hivi watu wote wanaongelea hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo tu. Asubuhi mpaka jioni vijiwe vyote tu. Yanga anashinda, Simba anamaliza, sijui nitapindua meza. Lakini wakipindua meza so what? Wewe inakusaidia ni baada ya wao kupindua meza au kutopindua meza. Lakini kikubwa ni kuangalia wewe unapata nini katika hiyo kupindua kwao meza. Kwa mfano mechi zimekuja kuchezwa Dar es Salaam ama zinaenda kuchezwa huko, wewe unapata nini katika hilo? Kuna fursa nyingi ambazo unaweza ukatengeneza kupitia hiyo fursa ya halali, sio unaacha vijana au mtu mzima anakwenda kwenye nini mnaita panya nini, panya road. Kumbe kuna simu ambayo inaweza kukuletea mapato. Kwa hiyo ni kwa wote, kwa vijana na watu wazima vile vile.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Peter Kato. Mimi ni afisa mtendaji mkuu wa Ubungo Plaza Limited, lakini pia kimtaalamu ni valuer, naitwa FRV Andrew Peter Kato kwa maana ya Fully Registered Valuer. Pia ni rais wa chama cha wataalamu wa miliki ardhi na nyumba Tanzania, Association of Real Estate Professionals of Tanzania, AREPTA. Kwa hiyo ni consultant na pia ni member wa IEEE Breakfast Meeting. Mada yetu ya leo ilikuwa inaongelea business opportunities in Tanzania and readiness to digital transformation, fursa za biashara Tanzania na utayari wa kwenda kidigitali. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea fursa za biashara Tanzania na utayari wa kwenda kidigitali. Mada hasa ilikuwa imelenga kwamba kwa sasa hivi kwa maendeleo ya teknolojia hakuna mtu ambaye anaweza akaachwa kando au hakuna mtu ambaye anaweza akatoa excuse kwamba hawezi kwenda kidigitali, kwa sababu zaidi ya 50% kwa siku tunatumia simu. Kwa hiyo mada ilikuwa inaongelea ni kwa namna gani tunajibadilisha katika maisha yetu na kuchukua fursa zilizopo za kidigitali, kwa sababu sasa hivi biashara imebadilika. Biashara, maisha yetu, kila kitu kimebadilika, kila kitu kiko kidigitali. Ndo lengo hasa la kuwa na hii mada ya digital transformation, tuweze kujibadilisha the way tunavyofanya biashara, the way tunavyoishi na kuchukua fursa zilizopo, kwa sababu kama unafanya biashara, unatoa huduma, kama ni consultant, mambo yamebadilika. Walaji wa huduma kwa maana ya customers au walaji wa bidhaa hizo product, wako na taarifa nyingi sana. Yaani ukiamka asubuhi unakutana na taarifa nyingi sana za bidhaa tofauti. Ukiamka asubuhi unakutana na taarifa nyingi za huduma tofauti. Apart from hizo kwamba tu kunakutana na taarifa nyingi za huduma tofauti, wananchi kwa wananchi au wale ambao ni wateja wanawasiliana mara kwa mara. Yaani ukikaa ofisini kuna vitu vingi unanunua, uko wapi, hiki mnauza bei gani, basi mtume bodaboda na nini. Mimi vitu vya Kariakoo vingi naagiza ofisini, vinawekwa kwenye bodaboda vinaletwa. Sasa wewe uliyefungua duka ukaweka ukakaa tu ukamweka mdada wa kazi huko, yani unafanyaje biashara? Kwa hiyo tumesema sasa hivi biashara ni zaidi tu ya kuuza bidhaa. Ni zaidi ya kuuza bidhaa. Kwa hiyo ndo maana tukatolea mfano kwamba sasa hivi kuna vituo vya redio watu piga simu au kwenye magazeti kwamba kunakuwa na bahati nasibu, kunakuwa na nini, unawafanya watu wawe karibu na wewe zaidi kwa kuwatengenezea bidhaa au product ili uweze kuwakamata wale wateja, kwa sababu sasa hivi hatuuzi tu bidhaa, tunauza kuwe kuna added value, customer value, uwe na value proposition kwamba ni kitu gani unampa mteja zaidi, kama watu walivyokuja na zile bidhaa, kwamba labda unaandikwa jina lako, kama ni wateja wako labda unaweza ukawapa message, kama ni wakati wa Krismasi ukawaandikia message, area ya mwaka mpya, area ya Eid Mubarak au nini, kwamba unawajali vipi wateja wako, kwa sababu sasa hivi wateja market soko limejaa bidhaa nyingi, limejaa huduma nyingi, lakini unapitaje kwenye hizi biashara? Unaamini una navigate vipi kwenye hili wimbi la mabadiliko ya kiteknolojia ili uweze kufanya biashara na uweze kusurvive. Kwamba ina maana inabidi uangalie jinsi wateja wako unavyowakamata wasiweze kukimbia, kwa sababu kama utawauzia tu bidhaa walioizoea, kama utawapa tu huduma walioizoea, kesho wataenda kwa mwingine, kwa sababu ina maana kwako haoni tofauti. Kwanza inawezekana wewe bei iko juu, lakini kama ukiwa unawajali wateja wako na unabadilisha the way, unaona tukasema kwamba kuna issue ya customization, unavyoweza kupersonalize zile huduma, kuna swala la competition, unaangaliaje mwenzako yukoje, mnawezaje kuteam up.
Sawa. Zamani tulikuwa tunaogopa huyu na huyu. Sasa unaweza ukafanya biashara, sio lazima ufungue mwenyewe food court kwa maana ya restaurant. Sawa. Unaweza ukamuomba mwingine ukatumia jina lako. Kama ambavyo unaweza ukataka kufungua duka lolote la nguo, unamuomba mwingine ambaye tayari ana jina. Ndio maana tukatoa mfano wale mahoteli, kwamba ile mahoteli mtu anajenga, lakini kwa nini mimi niite jina langu Kato Hoteli wakati tayari kuna kitu kinajulikana? Ni ngumu sana wewe kuja kujulikana kwa sababu kila siku vitu viko vipi. Sasa kwa sababu dunia imefunguka na watu wanakuja na wana experience nyingi, wana teknolojia nyingi. Baba jamani, mimi nina ardhi yangu au nina facility yangu au hivi nina wateja, lakini naomba jina. Ndo lilikuwa hasa lengo la hiyo nani, kwanza kuanza kwamba kuchukua fursa zilizopo za kidigitali za mabadiliko ya teknolojia na kuweza kufanya biashara zaidi na kubadilisha ule utamaduni tuliozoea zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.